Refresh.
Siku zote bana, kwenye jambo lolote zuri ukisindikizwa na familia yako umpendaye inakuwa perfect kwa namna moja ama nyingine. Siku moja natamani producer naye tumuone akiwa anasindikizwa na ampendaye kwenye mambo yake ya msingi, itakuwa poa sana. Sasa usiku wa jana bana, kwenye listening party ya Marioo, alisindikizwa na baby mama wake, Mama Amara Paula. Na ilikuwa usiku poa sana. Sisi tukatamani kujua amehusika vipi, amehusikaje kwenye utengenezaji huu wa album ya The Godson.
Mchango wangu ni mkubwa kwa sababu kila nyimbo alikuwa akirekodi lazima nisikilizishe. Naambia hii iweke kwenye album ya.
Kuna nyimbo ambayo pengine alishawahi kukusikilizisha na ukaona hii sio kali, tuachane nayo, ukamwambia bwana tuachane nayo, isiyo kwenye album.
Hapana, kwa sababu zote ni kali.
Watu wanatamani kufahamu pia sikio lake kwako kuhusiana na mziki lipoje. Anakuamini kwa sababu wewe sio mwimbaji by the way, lakini anakuomba ushauri kuhusiana na ngoma. Anakuamini unapomwambia bwana labda hii ngoma uiweke, hii ngoma usiweke, hii ngoma itoe, hii ngoma usitoe.
Yeah, ananiamini sana, ndio maana kila akirekodi nyimbo yani lazima anitumie. Ananiambia hii vipi?
Ni ngoma gani ambayo kwako ni pendwa sana?
Zipo nyingi.
Tajie kama tatu hivi.
Kuna Wangu, My Daughter na Nairobi. Yeah.
Tukijaribu kuangalia kwenye cover ya album pale, executive producer wa album ni mtoto wenu Princess Amara. Ehe. Watu wanatamani kufahamu mliwaza nini, lengo lilikuwa ni nini, kwa nini mmemweka mtoto wenu kama executive producer? Kwa sababu tunafahamu kazi ya executive producer ni kushughulikia albamu mzima, finance, kujua ni ngoma gani zitakuwepo na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini mmemweka mtoto wenu kama executive producer?
Kwa sababu ndo amemuinspire ni kutoa album. Yeah.
Watoto wa kike bana, tunapendaga sana kuwa close na wapenzi wetu, na ukidate na star inakuwa ni changamoto zaidi. Mimi sijadate na star, lakini nafikiria kwa hao ambao tuseme sasa ndo studio session, na kwenye huu wakati ambao Marioo alikuwa anaandaa hizi album yake kwenye hii mikwaju 17, naamini kabisa alikuwa anashinda sana studio. Sasa kwa yeye alishai kusikika zamani kidogo hapo kwamba hapendi sana mpenzi wake akiwa anashinda sana studio, na studio ndio sehemu yake nyingine ya kazi. Sasa kwenye hichi kipindi ambacho Marioo alikuwa anaandaa album yake kwenye hii mikwaju 17, penzi lao halikuteteleka kwa sababu mwisho wa siku sasa yuko busy na studio anaandaa album, lakini mwisho wa siku inawezekana labda yeye anataka attention kutoka kwa mpenzi wake, anahitaji mtoto naye anahitaji attention. Kwenye hichi kipindi penzi lao halikuyumba kweli.
Ilikuwa safi, lakini yani muda mwingi alikuwa anatumia studio, lakini the good thing is studio iko pale pale nyumbani. Kwa hiyo nikimwona yuko studio naenda na mcheki na rudi zangu kulala. Yeah.
Okay. Pengine kwenye maandalizi ya album ishawahi kutokea siku mkapishana kwa sababu ya kutoweka pengine labda muda wake kwenye familia ama muda wake kwako kwa sababu ya ubizi wa album?
Hapana. Kwa sababu yeye ni baba bora, anajigawa. Ana muda wake wa studio, ana muda wa kukaa na mtoto wake na sisi familia. Yeah.
Sawa. Za ndani inasemekana tayari umeshatolewa mahari na soon mnaenda kufunga ndoa. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani? Tayari baba akashapokea mzigo.
Mtaona wenyewe. Mtaona wenyewe, sasa hivi siwezi kusema chochote. Yeah.
Mna matarajio ya kupata mtoto mwingine wa pili?
Inshallah.
Ndoa lini?
Soon.
Kitu gani ambacho so special unakipenda kwa Marioo?
Kila kitu. Ni mtu mstaarabu sana, ni mwanamume na nusu. Yeah.
Sawa. Sasa hivi platform Marioo yuko kwenye platform kubwa sana. Anafanya mziki mzuri, watu wanampenda na ngoma ambazo nyingi anakuwa anaimba Marioo zinapendwa sana na wadada. Natamani kusikia kutoka kwako. Najua kutoka kuna changamoto nyingi sana zipo, DMs nyingi sana, na pengine ushakukutana nazo au pengine anakuonyesha bwana bibi yao na huyu ana DM na nini na vitu vingine kama hivyo. Reaction yako huwa inakuwa vipi?
Mimi sishiki simu yake, kwa hiyo siwezi kuona.
Na wala hajawahi kukuonyesha chochote.
Hapana.
Hamna utaratibu pengine labda wewe kama kuna mtu amekuapproach kumwambia bwana baby kuna mtu fulani ananisumbua.
Yeye ana access na simu yangu, kwa hiyo anaweza kuona.
Yeye ana access na simu yako lakini wewe una access na simu yake.
Sitaki.
Why?
Sitaki tu kuwa nayo.
Sasa kwa nini yeye anakuwa na access na simu yako?
Kwa sababu ni mwanamume wangu.
Sio kwamba yuko insecure na wewe, pengine ana wasiwasi labda.
Hapana, na sio kama eti ana access anachungulia muda wote, no. Yaani anaweza kaniambia naomba nitumie, yani hivyo.
Kwa maana hiyo katika uhusiano wenu hajawahi kutokea mkagombana kwa sababu ya simu?
Hapana, haijawahi tokea.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.